Mnaombea taifa letu la Kenya na mnaniombea. Na saa zingine hamjui kama hiyo maombi inafika ama haifiki. Wacha niwapatie hakikisho, maombi mnatuombea inafika. Kazi mlionipa inafanyika. Hiyo ya kilimo tulikubaliana na nyinyi inasonga kusonga. Ile mbolea ilikuwa 7,000, sasa ni 2500. Ile unga ilikuwa 200, imeteremka chini. Kahawa, bei ya kahawa mnajua, hata nyinyi watu wa Meru mnajua bei ya kahawa ilikuwa 40 50, saa hii iko 100 kwenda mbele. Bei ya chai imepanda juu. Sukari huko Western Kenya tutawacha hata kuagiza sukari. Kazi hiyo nimeona baraka ya Mungu katika kazi mlionipatia. Tunaelewana jameni? Kazi hiyo ya masomo ya watoto wetu, tulikuwa na changamoto kubwa ya CBC, walimu hawakuwa wa kutosha. Mungu ametujalia, tumeajiri the largest number of teachers, 76,000 teachers in 2 years. Mungu ni wa ajabu. Zile barabara ambazo zilikuwa zimekwama Kenya hii, Mungu ametujalia, wiki mbili zilizopita tumelipa zaidi ya bilioni 60 kwa hizo barabara, na mtaziona. Mungu ametujalia. So mimi nataka tu niwahakikishie hiyo kazi mlionipatia kwa maombi yenu na kwa kura zenu, mimi nitafanya na bidii na kujitolea, na itafanyika, na tutamwaibisha shetani. I promise you. Sikuwe na wasiwasi. Mimi nataka niwaulize katika maombi haya ya leo, kuna mahali nataka usaidizi kutoka kwenu, kwa sababu hapa Meru tulikuwa na changamoto ya kukosekana kwa amani na umoja. Mungu ametubarikia, sasa Meru imesimama pamoja. Vile Mungu alitusaidia kukapatikana amani, kukapatikana umoja katika kanisa letu la AIPCA. Pia mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu, hii nchi nataka iwe ni nchi yenye iko na amani na iko na umoja. That is my mission. Na mimi naamini yule Mungu alitusaidia tukawa na amani na umoja AIPCA, atatusaidia tuwe na amani na umoja katika taifa letu la Kenya. Leo asubuhi kuchelewa kwangu ni kwamba katika ile kupanua serikali, katika kutengeneza umoja wa taifa, tumesema hata wale walikuwa nje tuwalete ndani, wale walikuwa wanajihisi wako kando tuwalete katikati, ndio tutembee pamoja. Leo nime swear in PSS, mawaziri wengine wa kuunganisha taifa letu la Kenya. Ile maombi mimi naomba kutoka kwenu ni kwamba mniombee na muombee taifa la Kenya, tuwe ni watu wa amani na tuwe na umoja, kwa sababu ndio njia ya pekee ya kuunganisha taifa letu la Kenya na kushughulikia kwa pamoja mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Askofu Muturi, Wewe ndio kiongozi wetu wa kanisa hii, na mimi ni memba wa hii kanisa.